Mratibu wa tiba mbadala Nassor Chachalika leo tarehe 4 mwezi wa 3 2023 ameitisha kikao kilichowahusisha waganga wa kienyeji pamoja na wakunga wa jadi. Lengo na dhumuni ni kuwaunganisha waganga hao pamoja na serikali katika utoaji tiba ili kuokoa afya za Watanzania.
Watanzania 60% wanaanzia kwa waganga wa jadi na tiba mbadala. Sasa tunabaki na 40% tu. Kwa hiyo walio wengi wanakimbilia huko. Sasa ni jukumu langu mimi kama mratibu kuwaunganisha kati ya serikali na hao waganga wa tiba asili, tiba mbadala kwa kufuata miongozo, kanuni zilizopo za nchi.
Mratibu wa afya ya uzazi ameelezea lengo kuu la wao kama serikali kuungana pamoja na waganga wa kienyeji. Lakini pia kaimu mganga mkuu amesema elimu itazidi kutolewa kwa waganga hao ili kuhakikisha huduma ya matibabu inatolewa kwa ubora zaidi.
Sisi ni wataalamu wa afya kwa upande wa vituo vya kutolea huduma za afya, lakini wao pia wanashughulika na afya ya binadamu kwa upande wa jamii. Kama tunavyojua sisi mkoa wetu wa Rukwa ni mkoa ambao pia una kiasi kikubwa cha watoto wenye utapiamlo. Na watoto wengi kwa kadiri tunavyowachunguza na wanavyofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, wengi wao katika uchunguzi tunaofanya tunakuta wengi wameanzia kwenye hawa wataalamu wa kinga za jadi. Ndio maana tumeona leo tuwaite ili tuweze kuwajulisha walau kuwatambua wale watoto wenye utapiamlo mkali, ili badala kuwahudumia wao kwenye maeneo yao huko kwenye jamii waweze kuwalinki na huduma za hospitali.
Tutapita na viongozi wa waganga asili walao kwenye mitaa yao ili kuendelea pia kuwapa elimu ya kushirikiana na idara ya afya, kwa sababu tunataka waganga wa asili wawe kitu kimoja na serikali, kwa sababu sisi kama idara ya afya na wao pia wanashiriki na afya, lazima tuwe kitu kimoja.
Lakini pia waganga hao wakawa na machache ya kusema juu ya muunganiko wao kati ya wao na serikali. Wanasema kwamba
Kuna baadhi ya wagonjwa anategemea akatibiwe tu tiba asilia vizuri, ikiwa huku yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza kukwepa nini maelekezo ya daktari ya hospitali, hamalizi dozi, haendani na wakati anaoelekezwa na daktari. Pia hata kama atakuja kwako ujue bado atakuwa na upungufu ule ule, anategemea kupona huyo.
Inatakiwa mgonjwa anapofika anaangalia ugonjwa huu, ugonjwa ni wa hospitali au ni wa kutibu mimi mwenyewe. Ni kumwambia yule mgonjwa ukweli, nenda fika mara moja hospitali kwenye vipimo. Lakini waganga wenzetu wengine wana tamaa, hawataki kueleza ukweli, na ndio wanaotuchafulia.
Mimi ninapokuwa nakosa kibali, nitakosa hata na mimi kupata riziki. Kokote nitakapoenda kufanya kazi, nitazuiliwa, nitaulizwa kibali kiko wapi. Kama sina kibali, nitazuiliwa na nitakamatwa, nitaenda kufungwa. Lakini kama serikali imeshanirahisishia kunitolea kibali mapema na nakuwa nalipia kidogo kidogo, na mimi kazi zangu nitazifanya kwa uhuru na nitazidi kuilipia serikali.
ni wazi kwamba waganga wa kienyeji pamoja na serikali wakiungana, huduma ya utoaji matibabu itakuwa imeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, ni mimi Richard Kibona na hii ni Malaika Swax TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia habari punde tu zinapotufikia.